Mtu anakuzungusha, hataki kukulipa deni lako. Unajua kabisa uwezo wa kukulipa anao, ila ni makusudi anakufanyia au ana mpango wa kukudhulumu kitu unachomdai. Basi somo hili linakuhusu wewe na usiache kusikiliza, sikiliza mpaka mwisho somo hili ili uweze kujua namna gani unaweza kufanya mtu huyo akulipe deni lako. Hello, habari, karibu tena katika channel yetu. Na kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Haya, wewe ambaye umemkopesha mtu pesa au kuna kitu chako chochote anacho lakini hataki kukurudishia, unamdai kitu mtu, ni pesa, ni kitu chochote kile umempa, lakini unaona kabisa kuna ugumu wa kukurudishia kile kitu, ana mpango wa kukimbia nacho, ana mpango wa kukudhulumu, hana mpango kabisa wa kukupa kitu chako, basi ufanye hivi kama nitakavyokuelekeza. Kwanza kabisa utatakiwa kuwa na jani la mgomba kama unavyoona hapo kwenye picha. Hilo ndio jani la mgomba utakayotakiwa kuwa nalo, kiasi kidogo tu kama hivyo. Pia utatakiwa kuwa na marker pen yenye rangi ya kijani, hiyo ni lazima, tafuta yenye rangi ya kijani. Na hayo ndio mahitaji yako mawili muhimu utakayotakiwa kuwa nayo kwenye kwenda kufanya zoezi hili. Utakapokuwa umepata hivi vitu vyako vyote, hakikisha unakaa sehemu peke yako. Na zoezi hili ni vizuri kulifanya usiku ukiwa umetulia na ukiwa uko peke yako. Na pia utakapokuwa umemaliza kuandaa vitu vyako hivyo, umeshakaa mwenyewe, unataka sasa kuanza kuandika, utatakiwa uchukue makapeni yako, kisha utatakiwa kuandika jina la huyo mtu unayemdai au majina. Unaweza kuandika hata jina la mtu zaidi ya mmoja, ila mwisho yawe matatu, usiongeze zaidi ya hapo. Unaandika majina yao pale ya watu unaowadai wanaotaka kukudhulumu pesa zako. Kisha ukishamaliza kuandika majina yao, kisha chini utaandika unamdai kitu gani, unamdai shilingi ngapi, utaandika pale chini. Kisha baada ya hapo utatakiwa kuikunja lile jani la mgomba, yani kulikunja kama unavyoona hapo mimi ninavyolikunja hilo jani langu. Na utakapomaliza kulikunja hili jani, basi utatakiwa kuliweka kwenye kona ya nyumba, yani kwenye chumba ambacho unalala, utatakiwa kuliweka kwenye nyumba. Inakuwa ina chumba kinakuwa kina pembe nne. Sasa kwenye ile pembe moja utaenda kuweka lile jani la mgomba, haijalishi ni pembe gani wewe nenda ukaweke hilo jani la mgomba hapo. Na hakikisha hilo jani linakaa pale kwa muda wa siku 7. Ila hakikisha pale, nimesahau, wakati pale unaandika lile jani la mgomba, unatakiwa ukishamaliza kuandika unuie kwamba wewe fulani fulani unirudishie hivi na hivi vitu vyangu, kile kitu unachomdai huyo mtu unatakiwa unuie. Kisha utakapomaliza kuweka katika pembe ya nyumba lile jani, utaliacha likae pale siku 7. Lile jani la mgomba likae siku 7 bila kuliondoa pale. Kisha ile siku ya 7 itakapofika, utatakiwa kulichoma lile jani. Na kulichoma ni lazima ulichome kwa moto wa mkaa. Kama sio mkaa, basi uwe moto wa kuni na sio tofauti na hapo. Kwa kama ni mkaa wako umeshauwasha, hakikisha umeshika vizuri, kisha utadumbukiza lile jani lako la mgomba ambalo umeshaliweka ndani kwa muda wa siku 7, kisha utaanza kulichoma huku ukiwa unanuia kama jinsi ulivyoandika pale kwamba wewe fulani, nataka unirudishie kitu changu fulani, unirudishie pesa zangu, unirudishie kitu changu. Unanuia mambo yako yote, kisha utakiwa kulichoma lile jani la mgomba kwenye ule moto. Hakikisha moto ule usiuzime kwa maji. Hakikisha una mkaa wote unawaka wenyewe mpaka unaisha kabisa, usiuzime huo moto ambao umewasha, ambao umechomea lile jani, usiuzime kwa maji. Wache wenyewe mpaka utakapokwisha wenyewe. Na hapo utakuwa umemaliza zoezi lako hili la kufanya spell yetu hii ya mtu akulipe deni lako kwa haraka, mtu aliyekuwa na mpango wa kukudhulumu akulipe deni lako. Asante sana kwa kunisikiliza, lakini pia kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.